Hallelujah. Hallelujah. Pigie Yesu makofi, glory to God. Habari za Pasaka. Mlifaidi sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi nilikuwa Dar es Salaam licha ya kwenda kuangalia familia, lakini nilialikwa na moja ya makanisa yetu katika majimbo yetu, na semina ilikuwa mzuri sana. Amen. Mungu alifungua watu sana, mpaka mazezeta waliokuwa wanachukuliwa kichawi kwenda kula nyama za watu makaburini, Mungu aliwafungua. Sema amen. Sema amen. Sema leo ni siku ya tofauti. Wewe uliyekuja mahali hapa leo una neema, kwa sababu ukisikiliza vizuri mafundisho ya leo hautabaki jinsi ulivyo, na hakuna pepo, mzimu wala mjomba wake jini anaweza kukusumbua tena. Unajua, mara nyingi tuliokoka tunasumbuliwa na adui kwa sababu hatujitambui. Halo? Hatuji. Huwa napenda vitoto vidogo. Vitoto vidogo vina imani kali. Katoto tu kanaweza kakamtishia mtu kasema, wewe babangu atakupiga. Sasa baba mwenyewe pengine hata nguvu hana, lakini kenyewe kanaamini kwamba baba ana nguvu sana, na kanatishia na kenyewe kwamba ukinisogelea tu babangu atakushughulikia. Semse wewe. Amen. Wewe ni zaidi. Sema amen. Sema mimi ni zaidi. Labda nianze na maswali. Unajua mimi ni mwalimu. Mimi sio nabii, sema amen. Mimi ni mwalimu. Lazima huduma yako uifagilie. Amen. Mimi nafagilia huduma yangu. Sema amen. Labda niulize swali. Kati ya Christmas na Pasaka ipi kubwa? Sasa nataka mtoe sababu. Yaani ukisema Pasaka ni kubwa lazima utoe nini? Kwa nini Pasaka kubwa? Pasaka kwa nini ni kubwa? Maana kuna kitu kimekufanya useme Pasaka ni kubwa. Sasa hicho kilichokufanya useme Pasaka kubwa ni kitu gani?
Bwana Yesu asifiwe. Pasaka ni kubwa kwa sababu ndio wakati Mkristo mwanadamu alipata ukombozi, akapata msamaha wa dhambi, akaunganishwa na upendo wa Mungu.
Okay. Amen. Swali la pili. Kwa nini tunasali Jumapili na sio Jumamosi? Kwa nini tunaabudu Juma? Haya maswali ni ya rahisi na ni muhimu sana kwa mtu aliyeokoka ajue. Kwa sababu usipojua ni kama unakuja tu kwenye dini na kuabudu. Kwa nini tunasali au tunaabudu Jumapili na sio nini? Na sio siku nyingine, labda nisiseme Jumamosi, na sio siku nyingine yeyote.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Tunasali Jumapili kwa sababu ndio wakati Yesu alipofufuka.
Pigie Yesu makofi, glory to God. Hongereni sana kwa majibu matamu. Kama Yesu asingefufuka, hakuna cha wokovu, hakuna cha nini. Mmenielewa? Yaani pamoja na Yesu kuteswa na nini, kutokwa damu, kama asingefufuka hakuna kitu. Kwa sababu kuteswa, hata wale mitume 12, sio 12, mitume 11 waliteswa. Petro alisulubiwa, Alafu yeye akasemaje? Hebu wewe unanifurahisha wewe. Wewe ni mzee wa kanisa. Ubarikiwe sana.
Amen.
Amen. Umesikia hilo jibu? Kwa hiyo issue sio kuteswa. Issue kufufuka. Hebu sema kufufuka. Sisi tunashangilia siku ya Jumapili kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo ndio alifufuka. Kwa hiyo siku ya kufufuka Yesu ni siku muhimu sana kwetu, ni siku nini? Muhimu sana katika Agano Jipya. Siku ya kufufuka Yesu ni siku muhimu sana. Kwa sababu kama asingefufuka hamna kitu. Hello? Mmeelewa sasa? Sasa kwa sababu mmenibariki na kujibu maswali vizuri, yani mmenifurahisha sana. Sasa nani anasoma Biblia? Mimi nitakuwa nasema maandiko. Amen. Andiko la kwanza, Wakolosai 2:14. Wakolosai 2:14.
Kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 14.
14. Kolosai, yes.
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyoku.
Yes, akiisha kuifuta taratibu taratibu. Unajua mwalimu hana haraka.
Amina.
Tara nini? Tibu.
Taratibu.
Akiisha kufanya nini?
Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake.
Yaani sisi tuliingizwa kwenye hatia na Adamu wa kwanza. Si mnajua hilo?
Amen.
Tuliingizwa kwenye nini?
Hatia
Hatia. Sasa Yesu alikuja kufuta hiyo hati ya mashtaka. Endelea.
iliyokuwa na uadui kwetu
Iliyokuwa na uadui kwetu
akaiondoa isiwepo tena,
akaiondoa isiwepo nini tena.
isiwepo tena. Akaigongomea msalabani.
Sikiliza. Sikiliza. Sisi yani wakati huo Yesu anasulubiwa, wanamuona Yesu anagongomelewa nini? Halo? Wakati huo Yesu anasulubiwa, walimuona Yesu anafanya nini? Anagongomelewa.
Msalabani.
Yani hiyo ni katika mwili, lakini katika roho, yosema katika roho, katika roho, katika roho haikuwa hivyo.
Katika roho. Katika roho.
Katika roho Yesu alichukua hati ya mashtaka alafu akaigongomelea msalabani. Katika roho, endelea kidogo hapo tuone katika roho nini kilifanyika.
Mstari wa 15. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka,
Yes, akiisha zivua nini?
enzi na mamlaka, na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri.
Enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo. Yaani maana yake katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa nini? Kilichofanyika, mmoja alichukua hati ya mashtaka akaigongomelea msalabani. Alafu
Akizishangilia katika msalaba huo.
rudia tena pale juu kidogo.
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka
Akazivua enzi na mamlaka za mapepo na shetani mwenyewe.
na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri.
Na kuzifanya kuwa mkogo. Maana ukisoma Biblia nyingine, sikuja nayo tu, ningekuja nayo, inasema katika ulimwengu wa roho Yesu aliwaburuta mapepo na majini na wote aliwaburuta. Unajua kuwaburuta? Yaani maana yake amewashinda. Halo?
Amen.
Amewashinda. Yeah. Yaani katika ulimwengu wa roho mambo yalikuwa tofauti kabisa. Katika ulimwengu wa mwili watu wanamuona Yesu anapigiliwa misumari msalabani.
Ndio.
Lakini katika ulimwengu wa roho Yesu anachukua hati ya mashtaka na kuigongolea wapi?
Yes. Msalabani.
Ili sisi tuwe huru. Sema amen.
Amen.
Yaani mimi na wewe ni huru. Haleluya.
Amen.
Yaani shetani ameshindwa. Yesu alimshinda shetani pale msalabani. Nguvu zote, mapepo wote, shetani na mjomba wake na shangazi na sijui na nani na bibi na bibi yake bibi, wote aliwashinda pale msalabani. Sema amen.
Amen. Amen.
Ila katika ulimwengu wa mwili Anaonekana Yesu anapigiliwa misumari.
Ndio.
Kwa hiyo mambo ni tofauti kabisa. Unajua mambo yanavyotokea katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu mwili tofauti. Kwa hiyo niwape tena tofauti nyingine ilivyo katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Sema amen.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Soma Matthew, Mathayo. Mathayo 2.
Kitabu cha Mathayo sura ya 2.
Mathayo 2. Hebu soma mstari wa Mathayo 2 mstari wa 12, soma unasemaje?
Amina. Mathayo mtakatifu sura ya 2 mstari wa 15.
12.
12. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao wao kwao kwa njia nyingine. Mstari wa 13. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Sasa hapo sikiliza vizuri sana hapo. Amen.
Amen.
Katika mwili
Katika mwili
tunaona ya kwamba Yusufu anaambiwa achukue mtoto ampeleke wapi?
Misri,
Misri. Kwa sababu gani?
kwa sababu Herode anamtafuta
Kwa sababu Herode anamtafuta kumuua. Herode hapa ni ishara, anasimama kama shetani. Huyu Herode huyu hapo tumesoma hapa, anasimama kama nani?
kama shetani.
Yes. Sasa hiyo katika mwili tunaona Yusufu katika mwili. Yusufu anamchukua mtoto na mama yake, wanaenda wapi?
Misri.
Wanaenda wapi?
Misri.
Alafu nikawa natafakari, unajua hapa wanaenda Misri baada ya kuwa matajiri. Sio kama mnanielewa. Unajua hapo wanaenda Misri baada ya mamajusi kuwaletea nini? Utajiri. Tena walibeba hata mtu akubeba utajiri kuwasindikiza Misri. Mungu mzuri ana hesabu zake. Hey, wacha kabisa. Kabla unajua hawa Yusufu na Mariamu walikuwa maskini. Maskini kabisa. Lakini Mungu ndiye anawapenda hao. Kwa hiyo hata wewe leo kama huna kitu usiogope. Amini tu. Muda si mrefu mamajusi kutoka mashariki watakuletea utajiri.
Ongeza makofi zaidi na kelele za shangwe.
Amina, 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 amina. Yes.
Kwa kuwa tupo kwenye madhabahu hii, usiogope.
Yes. Ndio.
Amen.
Yes. Kwa kuwa uko kwenye madhabahu hii ya Nabii Ernest, usiogope.
Amen.
Amen.
Muda si mrefu, hebu sema muda si mrefu, mamajusi kutoka mashariki wanakuja kuniletea utajiri.
Muda si mrefu mamajusi kutoka mashariki wanakuja kuniletea utajiri
Pigie Yesu makofi, glory to God. Utasahau yote. Sasa katika mwili tunaona Yusufu anamchukua mtoto na mama yake kwenda wapi?
Misri.
Sasa tuone katika roho kinafanyika nini?
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Raha si raha.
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 Pigia Yesu makofi, glory to God. Sasa soma Ufunuo 12. Kitabu cha Ufunuo 12. Ufunuo 12.
Ufunuo 12 mstari
Anza tu kwanza ili tuelewe, lakini sio hapa, ila anza tu kwanza ili tuweze kufanya nini?
kuelewa.
Kuelewa. Twende.
Amina. Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza. Na ishara kuu ilionekana mbinguni,
Yes, na ishara kuu ilionekana mbinguni.
mwanamke aliyevikwa
Mwanamke aliyevikwa nini?
jua, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Yes.
Mstari wa pili. Naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Yes.
Mstari wa 3. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni. Na tazama joka kubwa jekundu.
Nini?
Alikuwa joka kubwa jekundu.
Joka kubwa, huyu Herode huyo. Joka kubwa jekundu,
Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Mstari wa 4. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akisimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Mstari wa 5. Naye akazaa mtoto mwanamume.
Naye akazaa mtoto Yani wakati Yesu anazaliwa, Lucifer, hebu sema Lucifer.
mwanamume.
Lucifer alikuwa tayari amshughulikie amuue. Lakini Lucifer ni roho. Kwa hiyo anayefanya kazi kwa kutumiwa na Lucifer ni Herode. Lucifer ni roho. Na Lucifer ana jeshi lake ni 1/3. Hebu sema 1/3.
1/3.
Yani maana yake theluthi ya malaika mbinguni walifuatana na Lucifer. Yani majeshi yote ya Ibilisi chini ya jua, jeshi lote la shetani chini ya jua ni 1/3. Hebu sema 1/3.
1/3.
1/3. Hebu endelea kusoma hapo.
Mstari wa 5. Naye akazaa mtoto mwanamume.
Naye akazaa mtoto mwanamume anaitwa Yesu. Mimi nasema mimi, lakini hapa haijatamkwa. Hata mwanamke mwenyewe hajatamkwa, lakini maana yake Mariamu. Si mnaelewa?
Amen. Yeye atakaye wachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
Yes,
Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu.
Sasa hapo. Rudia tena.
Amina. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu.
Na mtoto wake Akanyakuliwa hata kwa
Mungu. Na kwa kiti chake cha enzi.
Umesikia hiyo?
Amen.
Sikiliza sasa. Sasa niwaeleweshe. Katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa
mwili,
tunaona Yusufu anamchukua mtoto Yesu na mama yake wanakwenda wapi? Misri. Lakini katika ulimwengu wa roho haikuwa hivyo. Katika ulimwengu wa roho Yesu ananyakuliwa. Hebu sema Yesu ananyakuliwa.
Yesu ananyakuliwa.
Alafu yake anaenda kukaa kwenye kiti cha enzi. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Yaani haijalishi wewe upo hapa, lakini wewe umeketishwa pamoja na Bwana Yesu kwenye kiti cha enzi cha Bwana cha baba.
Ongeza makofi na shangwe na vigeregere.
Ndio maana kwambia lazima utofautishe mambo yanavyokuwa katika mwili na katika roho. Katika roho tunaona hapa Yesu amenyakuliwa. Sasa mtu aliyeketishwa kwenye kiti cha enzi, mnaweza kumfanya chochote? Mnajitaka. Mnajitaka. Rudia tena hapo. Rudia hata mara mbili. Hapo ndio nataka watu wote waelewe hapo. Katika ulimwengu wa roho nini kilifanyika?
Narudia mstari wa 5. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu.
Hebu sema wote, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu.
Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu.
Rudia tena hapo. Na mtoto wake.
Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu. Na kwa kiti chake cha enzi.
Na kwa kiti cha, yani kiti cha enzi cha Mungu. Na kwa kiti chake Ay.
cha enzi. Mstari wa 6. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu.
Achia hapo.
Amen.
Mmeelewa jinsi mambo yalivyo katika roho? Katika mwili tunaona mtoto Yesu anakimbizwa wapi? Misri. Katika roho ananyakuliwa, anaketishwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Haleluya.
Amen.
Mmeona hapo ilivyo tofauti? Sasa tunaendelea. Mwambie mwenzako tunaendelea.
Naendelea.
Tunaendelea. Soma Mathayo 28 mstari wa 5. Mathayo 28 mstari wa 5.
Mathayo Mtakatifu sura ya 28 Mstari wa 5. Malaika akajibu akawaambia.
Malaika, hebu anza 4.
Amina. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Yaani hapa nafikiri nimeshasoma hapa. Inazungumzia wakati Yesu anafanya nini? Anafufuka. Amen. Wakati Yesu, unajua ufalme wa Rumi waliweka askari kulinda kaburi la Yesu. Si mnajua hilo? Ili kwamba atakapofufuka tu auawe, apigwe risasi afe. Lakini wakati Yesu anafufuka, nguvu iliyotokea sio ya nini? Sio ya kawaida. Wale maaskari wakaanguka chini, wakazimia, wakawa kama wafu. Halo. Sasa kuna malaika alishuka ambaye alikuja kuvilingisha lile jiwe. Unajua, labda nieleweshe kitu kimoja. Makaburi ya Israeli ni tofauti na makaburi ya kwetu Tanzania hapa. Sisi tunachimba chini hapa. Kule hawachimbi chini. Umeelewa? Sisi yaani nyote hapa sasa hivi ukisikia kaburi, kinachokuingia kwenye ufahamu wako ni chini, si ndio? Lakini sivyo ndivyo Israel. Kule kwanza Israel ni nchi ya miamba. Kaburi linachimbwa kwenye nini? Kwenye mwamba hivi. Kwa hiyo mtu anapoenda kuzikwa anaingia anatembea hivi. Sio kama sisi tunaanza anaingia anatembea, alafu lile kaburi lina stage. Yaani ukiingia kaburini hivi, alafu tena wanachonga hivi, alafu ule mwili wa marehemu unaingizwa hivi. Sio kama mnanipata? Mnaelewa? Usipate picha ya makaburi yetu ya kibongo hapa. Israeli hawaziki hivyo. Wanachonga kwenye mwamba. Sasa malaika alishuka, aliposhuka akavilingisha jiwe. Yaani tuchukulie huu hapa ni mwamba, wamechonga. Sasa kwa hiyo akishazikwa hapo, likachukuliwa jiwe, jiwe sio la kawaida, likawekwa hapo. Maana hata wale kina nani, si ni nani yule walienda kutaka kumpaka mafuta Yesu? Nani yule? Maria Magdalena. Walikuwa wanajiuliza sasa tukifika pale lile jiwe nani atalivilingishia? Yaani wanajiuliza. Sasa umefika pale unakuta jiwe limeshavilingishwa, alafu kajamaa fulani kanang'aa kamekalia lile jiwe, ni malaika amekalia lile jiwe hivi. So, he, makubwa imekuwaje hapa? Mbona lile jiwe kajamaa kamekaa pale? Haleluya.
Amen.
Hebu soma sasa, endelea na sasa mnapata picha. Msipate picha ya shimo. Endelea.
Amina. Mstari wa 5. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake,
Malaika, yes, au akina nani mliowataja.
Msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Msiogope Yaani kaka jamaa kalikokaa kwenye jiwe kana wajibu hao akina Maria Magdalena. Baadaye walishangaa, mbona kaburi lenyewe lipo wazi? Alafu ile jiwe limeviringishwa. Alafu kajamaa kamekaa hapo. Akajamaa kanani hapo? Sasa malaika anasema msiogope. Rudia tena hapo.
Mstari wa 5. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi,
Msiogope, kwa maana
najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Najua kwamba mnamtafuta Yesu aliyefanya nini?
Aliyesulubiwa.
Aliyesulubiwa.
Hayupo hapa.
Hayuko kaburini.
Kwani amefufuka kama alivyosema.
Kwani amefufuka kama alivyo
sema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa.
Njoni, njoni mpatazame mahali alipo Njoni mpatazame mahali alipo Njoni mpatazame mahali alipo.
alipolazwa. lazwa.
Njoni mpatazame mahali alipo. Yawezekana hata wewe umekuja hapa lakini umelazwa kiuchumi. Yawezekana hata wewe umekuja hapa umelazwa kindoa. Yawezekana kabisa upo hoi bin taabani umelazwa kiuchumi.
Yawezekana hata leo uko mahali hapa umelazwa kimahusiano, unawaza umri wangu na kwenda, nitaolewa lini? Huu mwaka wa 33 sijaolewa, nimelazwa mwenzio, nipo hoi kiuchumi, nimelazwa. Yawezekana uko mahala hapa leo, halo, umelazwa kindoa, ndoa yako haina amani, umelazwa, upo hoi bintabani, maututi.
Amen.
Mwingine yupo kwenye chumba kile cha ICU, si mnakijua ICU? Umelazwa, ndoa yako imelazwa kwenye ICU, haina amani, afya yako umelazwa kwa afya, upo ICU, huna amani kwa sababu umelazwa. Haleluya! Lakini neno linasema, haleluya, njooni muone sehemu alipolazwa, hayuko, hayuko, kwa kuwa
Yes. Yes.
Hebu mshangilie Mungu wa nabii.
hayuko, kwa kuwa hayuko, kwa kuwa hayuko. Na leo utakaporudi nyumbani watakushangaa, kwa sababu watasema jamani, njooni muone yule mtu aliyelazwa anaumwa kiuchumi, njooni muone yule mtu alilazwa ndoa yake ipo hoi hoi, njooni muone.
Yes. Amen. Yes.
Hayuko, hayuko katika kaburi hilo, kaburi ameondoka. Leo unakwenda kuondoka, waliokulaza watashangaa kwa sababu hawatakukuta tena.
Amen.
Waliokulaza kiuchumi hawatakuona tena.
Ndio. Amina.
Waliokulaza kindoa hawatakuona tena.
Yes. Amen.
Waliokulaza kimahusiano hawatakuona tena.
Ndio. Amen.
Utawaambia njooni muone waliponilaza, sipo tena.
Amen.
Rakashakaraba shakaraba.
Piga kelele kwa Yesu.
Leo ukirudi nyumbani watakushangaa, mahali walipokulaza hawatakuona.
Amen.
Mahali walipokulaza kiuchumi hawatakuona.
Amen.
Mahali walipokulaza kindoa hawatakuona.
Amen.
Mahali walipokulaza watoto wako wamelazwa, hata chuo waende hawatakuona.
Amen.
Maana watoto wako watasoma mpaka Ulaya.
Yes.
Pigia Yesu makofi, glory to God.
Amen.
Rakashakaraba bashakaraba.
Yes.
Njooni muone mahali alipolazwa.
Yes.
Njooni muone mahali alipolazwa, hayuko. Wataitana, njooni tuone tulipomlaza kiuchawi, hauko.
Amina.
Wenyewe watafikiri huko, wataitana, njooni muone tulipomlaza, hayuko. Hawatakuona tena, maana hauko.
Amen. Amen.
Uchumi wako unaenda kufufuka, ndoa yako inaenda kufufuka, watoto wako wanaenda kufufuka, watafufuka kiufahamu, watafufuka kiuchumi, utafufuka kimahusiano.
Amen. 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 Amen.
Watasemezana, njooni tuone tulipomlaza, hayuko.
Yes. Ndio. Asante Yesu.
Hawatakuona leo. Ukirudi nyumbani walipokulaza hawatakuona.
Amen.
Walipokulaza leo hawatakuona.
Amen.
Leo ni siku ya tofauti.
Yes.
Wachawi walifikiri wamekuweza, lakini leo utakaporudi hawatakuona tena.
Amen.
Kwenye kilingi chao hawatakuona tena.
Amen.
Walipokulaza kiuchumi hawatakuona tena.
Amen.
Walipokulaza kimahusiano hawatakuona tena.
Amen.
Walipokulaza kimagonjwa hawatakuona tena.
Amen.
Hawatakuona sehemu walipokulaza.
Amen.
Pigia Yesu makofi, glory to God.
Asante Yesu.
Raha si raha, maana walipokulaza leo hawatakuona.
Raha tena.
Ninatangaza leo kwa mamlaka Yesu aliyonipa, leo walipokulaza hawatakuona.
Amen. Amen.
Ya. Hallelujah.
Amen.
Leo walipokulaza kiuchumi hawatakuona.
Amen. Amen. Amen.
Walikuwa wanasema wewe utabaki kuwa maskini, wamekulaza kiumaskini, lakini leo hawatakuona.
Amen. Hawataniona. Yes.
Walipokulaza leo watashangaa na macho yao.
Amen.
Kitawakuta kizunguzungu.
Amen.
Kitawakuta nini?
Kizunguzungu.
Maana hawatakuona walipokulaza.
Amen.
Njooni muone. Cheza Yesu we.
Hapo sasa.
Njooni muone Chezea wewe. Hebu sema mimi hapana chezea.
Mimi hapana chezea.
Nimefufuka na Bwana Yesu.
Nimefufuka na Bwana Yesu.
Waliponilaza hawanioni tena.
Waliponilaza Hawanioni tena.
Pigia Yesu makofi. Glory to God.
Hey!
Raka saka raba baba shando rikaka.
Oh, hallelujah.
Nikisoma mstari nasikiaga raha sana. Yaani nasikia raha. Oh, hallelujah.
Amen.
Maana walinilaza kiuchumi, walinilaza kwa magonjwa, walinilaza kwa mahusiano.
Ndio.
Lakini baada ya kufufuka kwa Yesu nikafufuka naye. Sema amen.
Amen. Amen.
Nikafufuka naye.
Yes.
Yesu hakumuona na mimi hawanioni tena.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Amen.
Ukishamwamini Yesu tu unafufuka naye.
Amen. Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Njooni muone mahali walipomlaza. Hayuko.
Hayuko.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Pigie Yesu makofi, glory to God. Sasa soma Waefeso. Waefeso sura ya kwanza. Sura ya kwanza kuanzia mstari wa 17 na kuendelea. Waefeso.
Amina. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Baba wa utukufu,
Baba wa utukufu,
awape ninyi roho ya hekima,
awape ninyi roho ya nini?
Ya hekima. Na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Roho ya hekima, na ya ufunuo,
Sikiliza. Msikilize vizuri hapo. Biblia kama hujapewa roho ya hekima na ufunuo, hebu sema ufunuo. Uelewi. Uelewi. Ukisoma uelewi. Ndio maana wale ndugu zetu hawa hawaelewagi. Umenielewa? Hawa hawafanyi nini?
Hawaelewagi.
Hawaelewi. Ukisikia wanavyoongea unajua kabisa hawa jamaa sifuri yenye masikio. Kwa sababu hawaelewi. Mungu hakuzaa, Mungu ana mtoto. Kwa sababu hawajapewa roho ya hekima na ya ufunuo. Wakisoma Biblia wanasoma kama gazeti la Majira. Hello.
Amen.
Lazima uwe na roho ya hekima na ya ufunuo. Na ndio maana hata tunaposoma neno lazima uwe na ufunuo katika neno. Unaposoma ili neno na kufundisha, unafundisha ufunuo gani ili watu waweze kufunguliwa. Wafunguliwe kiufahamu, wafunguliwe kimaisha. Lazima kuwe na ufunuo. Sema imani. Hebu endelea kusoma.
Mstari wa 18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nini?
Nuru.
Nuru.
Mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo.
Yes.
Na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Mstari wa 19. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Mstari wa 20. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu.
Aliyotenda katika Kristo. Hebu sema aliyotenda katika Kristo.
Aliyotenda katika Kristo.
Yaani uweza wa Mungu aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu.
Akamweka mkono wake wa kuume.
Sasa hapo tuanze kutega masikio. Hapo sasa tuanze kutega masikio.
Amina.
Aliyotenda
Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu.
Alipomfufua katika wafu.
Akamweka mkono wake wa kuume.
Akamweka mkono wake wa kuume. Hebu sema akamweka mkono wake wa kuume.
Akamweka mkono wake wa kuume.
Sasa hapa niwadokeze kitu. Biblia inaposema akamweka mkono wake wa kuume haina maana. Sitoe mfano hapa ili muelewe.
Amina.
Hebu lete viti vitatu kama hivi vitatu, lete hapa. Unajua ukisoma Biblia mtu mwingine anaelewa tofauti kabisa. Viti vitatu tu, viti vitatu.
Weka
Ni vizuri, sio vichafu. Eh?
iki hapa.
Sio vichafu.
Iki hapa.
Mimi sitaki kiti kichafu. Si unaona nguo zangu za ukweli? Hallelujah. Sasa nataka waje watu wawili.
Yes.
Viti vitatu nimesema. Kile kilikuwa kichafu. Nataka waje watu wawili hapa. Mmoja akae hapa, mwingine pale. Wamesafisha vizuri. Maana nguo yako ya ukweli wasikuchafue. Okay, umeona hapa. Sasa hebu soma huo mstari.
Mstari wa 20. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Sasa hapa anaposema akamweka mkono wake wa kuume, sawa?
Ndio.
Mkono wangu, yani chukulie kama mimi ndio Mungu Baba, sawa?
Amen.
Alafu yake huyu Roho Mtakatifu.
Ndio.
Huyu Mungu Mwana. Kwa hiyo mkono wangu wa kuume si ndio huu? Kwa hiyo akamweka mkono wake wa kuume. Yaani huyu ndio Yesu sasa.
Amina.
Sasa anaposema katika ulimwengu, akisema tu katika ulimwengu wa roho, maana yake sio mfano huu fake.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Akishasema tu katika ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Maana yake haifanani na hivi unavyowaza. Wewe unawaza hivi. Ukisikia mkono wa kuume unajua mkono wa kuume si ndio huu. Maana yake Yesu anakaaga huku, alafu hapa ndio Mungu Baba, hapa ndio Roho nini?
Takatifu.
Haiwi hivyo. Hebu sema haiwi hivyo.
Haiwi hivyo.
Haya, twende nitaelewesha sasa kama haiwi hivyo ipoje sasa? Kama haiwi hivyo sasa ipoje? Ila mtu mwingine yeyote atawaza hivyo. Sawa? Kwamba kule mbinguni, kule wapi?
Amen. Mbinguni.
Mbinguni kuna viti vitatu. Mwenyewe Baba muumbaji kiti chake cha katikati. Mkono wa kuume ndio huu amekaa Yesu. Alafu yake huko Roho nani? Akisema tu katika ulimwengu, maana yake sio hivyo. Oh, haleluya.
Amen, amen, amen.
Akimalizia tu katika ulimwengu wa roho, maana yake sio hivyo. Sasa kama sio hivyo ndio vipi sasa? Kama sio hivyo. Kama sio hivyo ndio vipi? Sikiliza. Anaposema kwanza tu kusema kiti cha enzi. Akisema tu, ukisikia tu katika mambo ya rohoni, ukisikia kiti cha nini? Maana yake ni ishara ya huyu anayekaa kwenye hicho kiti ni mtu au kiumbe au wa juu sana kuliko unavyowaza. Yaani ameinuliwa sana. Sika naeleweka sijui hapo. Sio kama kuna viti kule. Kwanza Mungu mwenyewe ni roho. Kiti gani atatosha kukaa? Wewe jiulize. Mungu ni roho, kiti gani kinamtosha? Biblia inasema mbinguni ni kiti changu cha enzi na dunia ni sehemu ya kuwekea miguu. Sasa wewe utanijengea nyumba gani ya kukaa? Wewe ukifikiri kama ndio Mungu anakaa kwenye kiti, kiti hicho kinafananaje? Halo, hicho kiti kinafananaje?
Amen.
Hiyo ni ishara ya kwa mfano Biblia inaposema Yesu ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, maana yake ameheshimiwa, ametukuzwa, ameinuliwa sana juu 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 kuliko kitu chochote duniani wala kiumbe wala shangazi yake.
Hallelujah.
Mnaelewa sasa? Sio viti kama vya duniani hivi kama nilivyoonyesha hapa, hapana. Hapana. Ni ishara ya kuinuliwa. Ishara ya nini? Kuinuliwa. Ishara ya kutukuzwa, ishara ya kuinuliwa, ishara ya kuinuliwa juu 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 sana. Hebu endelea kusoma hapo.
Mstari wa 21.
Juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu.
Taratibu taratibu, juu sana kuliko nini?
Ufalme wote.
Hebu sema juu sana kuliko ufalme wote. Yaani Yesu ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba juu sana kuliko ufalme wote. Moja.
Na mamlaka na nguvu na nguvu
Mbili. Mamlaka mbili. Nguvu tatu.
na usultani
Nne, usultani.
na kila jina litajwalo,
Na kila jina litajwalo,
wala si ulimwengu humu tu,
wala si ulimwenguni humu tu,
bali katika ule ujao pia.
bali katika ule ujao pia.
Mstari wa 22. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake,
akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
akamweka awe nini? Kichwa
Ndio.
juu ya vitu vyote kwa ajili ya nini?
Akamweka awe kichwa
Akamweka awe kichwa Yesu huyo juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
Hebu sema kwa ajili Yesu sisi. Sasa sikiliza hapo, sikiliza.
Ajili yetu.
Hebu endelee, malizia kwanza hapo, nisianze. Malizia kwanza hapo.
Ambalo ndilo mwili, ambalo ndilo mwili wake.
Ambalo ndio achia hapo. Sasa sikiliza, mnisikilize sana hapo sasa. Yaani ukielewa hapo, we mambo yako yamekunyokea. Sema amen.
Amen. Amen.
Hapo napotaka kuongea hapo, ukipaelewa leo. Ukipaelewa leo, hii, wacha kabisa, wacha. Wacha kabisa. Biblia inasema Yesu ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu nini?
Wa Mungu Baba.
Juu sana kuliko falme, mamlaka, usultani.
Yes. Na nguvu.
Haleluya.
Amen.
Alafu pale chini namalizia hivi, nasema hivi, ye mwenyewe Yesu ni nini? Ni kichwa.
Yes.
Sawa? Yesu ni nini?
Kichwa.
Kiwiliwili ni nini? Kiwiliwili kanisa. Kama vile ilivyo, kama jinsi ilivyo hivi katika ndoa. Katika ndoa mume ni kichwa, mke mbona mjibu au hamjui? Hata mlioolewa mjui tena? Mazito. Katika ndoa katika ndoa mume ni
Mume ni kichwa. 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 Kichwa.
katika ndoa mume ni
Kichwa.
Sasa mke akikaa shingoni, mwanamume anashinda hata kugeuza shingo hivi. Kuna wanawake wanakaaga shingoni. Ndio maana utakuta mandoa hayaeleweki. Wapo wamama wanakaa shingoni. Mume akitaka kufanya hivi haiwezekani, akifanya hivi haiwezekani. Amekaa shingoni mwanamke. Wewe usikae shingoni. Wewe usikae. Haleluya. We kubali nafasi yako Mungu aliyokupa, ndoa itakuwa na raha. Usikae shingoni. Wewe tena nakaa shingoni. Tena mwingine afadhali anayekaa shingoni. Mwingine anataka kukaa kwenye kichwa kabisa, na yeye ndio awe kichwa. Sasa kwa mfano hizi wanaita sijui usawa nini, sijui unasikia kwa hii ni mambo ya kishetani, shetani analeta duniani. Eti mwanaume na mwanamke wote sawa. Wewe Biblia gani uliisoma? Biblia gani wewe umeisoma hiyo Biblia inayosema hivi? Na wanawake mkishika hilo, mandoa yenu yatakuwa yana amani. Mmenielewa? Wamama mpo? Mkishika mambo ya kishetani yanayozungumzwa duniani, ndoa zenu zitakuwa hazina amani. Mtachoka na akili zenu. Halo?
Amen.
Sasa jinsi ndoa ilivyo, Mungu anafananisha Yesu na kanisa. Halo?
Amen.
Yesu Kristo ni kichwa. Yesu Kristo ni nini? Yesu Kristo ni sisi kanisa ni kiwiliwili. Halo? Sasa nakuja sasa Taratibu taratibu taratibu. Kama sasa nisikize vizuri sana. Kama Yesu ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba juu sana kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko usultani, juu sana. Sasa Yesu sio kichwa peke yake. Yesu ili akamilike lazima awe na kiwiliwili. Kiwiliwili chake ni sisi kanisa. Ina maana neno linavyosema Yesu ameketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba juu sana, maana yake Yesu, maana yake na sisi wote tuliompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi tumeketishwa pamoja na Mungu Baba mkono wa kuume wa Mungu Baba juu sana kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko usultani, kuliko kitu chochote katika ulimwengu wa nini.
Amen. Amen, amen, amen.
Maana yake wewe huna haja kuogopa shetani wala pepo wala jini wala chochote kile, kwa sababu wewe upo juu sana kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko usultani, kuliko nini, juu sana. Wewe uko juu sana kuliko magonjwa. Wewe uko juu sana kuliko umaskini. Wewe uko juu sana kuliko uchawi. Uchawi hauwezi kukutisha wewe kwa sababu wewe upo juu sana. Huna haja kuogopa uchawi kwa sababu wewe upo juu sana. Wewe upo juu sana kuliko umaskini. Wewe nafasi yako ni ya utajiri. Wewe sio maskini. Kwa maana upo juu sana, upo juu sana, upo juu sana.
Hallelujah. Amen.
Sema amen. Huna haja kuogopa chochote kile, kwa sababu umeketishwa pamoja na Bwana Yesu mkono wa kuume wa Mungu Baba juu sana kuliko falme, juu sana kuliko usultani, juu sana kuliko shetani, juu sana kuliko mamlaka, juu sana kuliko magonjwa, juu sana kuliko umaskini, juu sana kuliko kitu chochote.
Amen. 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 Ndio. Yes. Amen. Amen. Amen.
Upo juu sana, juu sana na Bwana Yesu.
Juu sana.
Huna haja kuogopa chochote.
Amen.
Wakati wote unatakiwa kutembea kifua mbele kwa sababu huna haja kuogopa.
Yes.
Katika ulimwengu wa mwili wanakuona unatembea duniani. Sawa?
Amen.
Katika ulimwengu wa mwili wanakuona unatembea wapi? Katika ulimwengu wa roho wewe moto wa kuotea mbali.
Amen.
Hebu sema mimi ni moto wa kuotea mbali.
Mimi ni moto wa kuotea mbali.
Maana katika ulimwengu wa roho nimeketishwa mimi na Bwana Yesu mkono wa kuume wa Mungu Baba juu sana, juu sana kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko usultani, kuliko chochote kile.
Hata katika ulimwengu wa roho nimeketishwa mimi na Bwana Yesu mkono wa Mungu juu sana, juu sana kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko usultani, kuliko chochote kile.
Chezea wewe.
Hapo sasa.
Piga Yesu makofi, glory to God.
Amen.
Sasa ukishajijua, ukishajielewa, mamangu hapa, umenielewa? Anajielewa yeye ni mke wa nabii hapa alipo. Unafikiri hajijui?
Anajijua.
Unafikiri ana wasiwasi hapa alipo?
Hana wasiwasi.
Aogope nini? Anajielewa. Mimi ni malkia. Yeye ni malkia huyo. Mume wake ni mfalme.
Yes.
Mume wake ni mfalme, yeye ni hapa anajielewa.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yaani huo ni mwanzo, kiti lazima kikamilike katika, yani kifika mwishoni au katikati ya mwezi wa 5, mama anakalia, alafu rangi iwe sawa sawa na ile pale.
Amina.
Isiwe tofauti. Mmenielewa? Kiti kimoja tu, sio yani rangi iwe kama ile pale. Unajua hawa ni mwili mmoja, si mnajua? Mnajua hamjui? Sasa isitofautiane rangi. Kiti rangi yake iwe kama nini? Kile pale. Mimi leo ameniwekea kiti kile kitamu kweli kinanesa nesa na mpaka nikasikia raha. Nimemwandikia message nabii, nimemwambia leo ameniwekea kiti kinanesa nesa ninasikia utamu. Maana kile kilikuwa kigumu mpaka makalio yanauma. Sasa haleluya. Pigia Yesu makofi, glory to God. Raka saka raba shandori kaka sairabo. Yes.
Katikati tarehe 15, wazee wa kanisa muhakikishe tarehe 15 kiti cha Malkia mke wa nabii kimeletwa hapa na kalia. Mmenielewa ninachosema? Mmenielewa? Kama mnapenda hii madhabahu na mnampenda mtumishi wa Mungu, alafu mke wake amumpendi. Haleluya! Kwa hiyo muhakikishe mama nabii anakaa kwenye kochi la ukweli. Haiwezekani, mimi sikubali kabisa. Nimekomaa. Sikubali kabisa. Mmenielewa? Yaani hiyo ni sauti kutoka kwa Mungu imenijia. Sio mimi. Sawa? Tarehe 15. Tarehe ngapi? Malkia Esther anakalia kwenye kochi la ukweli. Raha si raha. Hii lazima akae. He. Akafaidi wapi? Hapa hapa anafaidi. Leo zimepatikana ngapi?
Leo tumepata 47,000 na ahadi ni 75,000, jumla 142,000.
Okay, imekaa vizuri hiyo. Mwanzo mzuri sana. Kwa hiyo muhakikishe mnachangisha mpaka kiti cha mama kipatikane. Sawa? Mimi ndio nitasikia raha. Hallelujah. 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 Tusimame. Sasa yeyote ambaye anahitaji maombi aje hapa mbele. Anahitaji maombi aje hapa mbele. Nitahesabu 1 2 3, umekuja. Kama utakuja nafunga ukurasa huo.